Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hii tunaita ni end of the topic. Wema Isaac Sepetu ameamua aweke full stop kwa kile ambacho watu wamekuwa wakimshauri afanye na kusema kwamba kuanzia siku ya leo hafuatishi tena maneno yao. Ameposti picha ambayo inamuonyesha akiwa na mtu mzima kidogo, ambaye kwa upande wangu mimi HAS_BILLION naweza nikasema ni babu bila kubisha kabisa, kutokana na jinsi ambavyo anaonekana. Na Wema Isaac Sepetu akasema at least hatimaye amefika pale ambapo alikuwa anahitaji. Kuna watu wamesema kwamba Wema Isaac Sepetu huenda ameamua kudeti na mtu mzima, na watu wengine wakasema kwamba huenda Wema Isaac Sepetu amepata mchepuko ambao unamtosheleza, na kikubwa zaidi ni mara baada ya Wema Isaac Sepetu akuwafunga watu kwa kile ambacho alikuwa amekiandika kama sehemu ya caption, na HAS_BILLION akasema sina budi pia kuisogeza kama ilivyo, ni hakikisha inakufikia wewe ambao umekuwa ukitune in hapa ndani ya HBTV. Ili uweze kuisikia hii habari ikiwa iko full, na hakikisha tu unaungana mimi kila inapoitwa leo, ama hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Kisha fanya hivyo, kinakuja pia alama kikengele pembeni, kibonyeza mara moja tu, then HB HAS_BILLION na kusogeza hii habari moja kwa moja na hapo ulipo kama ifuatavyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa kutumia ukurasa mama zaidi ule wa Instagram, Wema Isaac Sepetu ameamua atumie wakati huu ikiwa ni majira, of course sasa hivi ni mchana, lakini ameweza kuiweka wakati wa usiku, usiku wa kuamkia siku ya leo, ikiwa ni siku ya kuamkia weekend ya siku ya Jumamosi. Ikabidi aweze kuposti picha ambayo yeye pamoja na mtu mzima ameweza kuposti wakiwa wamepose kwa pamoja, na kisha akawa ameweka captions ambazo zimeleta utata kwa baadhi ya watu, na watu wakawa wameposti sehemu zao za comment kwa kile ambacho wao wanakifikiria. Lakini kwa kile ambacho pia Wema Isaac Sepetu alikuwa anakimaanisha, nimeona watu wakubwa zaidi wazito wawili wamejitokeza kwenye page ya Wema Isaac Sepetu kabla ya HBTV Media kuweza kuweka comment yao pia. Na moja kati ya watu wawili, cha kwanza kabisa tunamchukua ama wa kwanza tunamchukua moja kati ya wakuu wa wilaya vijana wazuri, yani warembo ambao mimi nawaitaga hivyo, kutokea wilaya ya Kisarawe, anajulikana kama Jokate Mwegelo. Amesikitishwa na kile ambacho Wema alichokiandika, lakini pia tukamkuta pia moja kati ya mashilawadu wakubwa zaidi nchini Tanzania, na mzungumzia mzee wa Shilawadu mwenyewe Ivo Sudi Brown, akawa ametinga pia kwenye page mama zaidi ya Wema Isaac Sepetu. Ama nikupeleke kwenye kile ambacho Wema Isaac Sepetu alikiandika na kisha kwenye baadhi ya comment kadhaa ambazo zilijitokeza mara baada ya Wema Isaac Sepetu kuposti hiki ambacho amekiposti. It is like this way. Taarifa kwa umma. Kama huwezi kuzoea na nywele, hamwezi kunizoea tena jamani. Yaani kama hamwezi kunizoea na nywele, hamuwezi kunizoea tena jamani. Kichwa ni changu, mwili pia ni wangu, naomba msinipangie. Toka 2006 nishaweka nywele za aina zote na leo staki tena nywele. Kwanza siku hizi na hivi nimepungua, sipendezi na minywele jamani. Niacheni kidogo nipumue. That's my favorite uncle BTW, Mjomba Ngedere. Yani that is my favorite uncle BTW, Mjomba Ngedere. Hiyo ni moja kati ya caption ambayo ameweza kuiandika Wema Isaac Sepetu akiwa anafafanua ya kwamba kwa sasa hivi hahitaji mzoee kama ambavyo mlikuwa mmezoea.
anahitaji muweze kumzoea kwa namna ambavyo yupo na kwa namna ambavyo pia anapendelea sasa hivi kuwa. Anamaanisha kwamba Wema Isaac Sepetu kwa kile ambacho amekiongea, kuanzia siku ya leo hatotumia tena nywele za kuweka, yani zile makeup ambazo zinakuwa zinahusisha nywele, yeye kwa upande wake hatakuja kuzitumia tena. E bwana, mara baada ya Wema Isaac Sepetu kuweza kuposti hichi ambacho amekiposti, basi kila mmoja ametengeneza mara zake mwenyewe. Wa kwanza kabisa akiwa ni Mheshimiwa Jokate Mwegelo ambaye alikuja moja kwa moja kwenye page akamwambia but why why, akaweka emoji ya kulia na kisha akamtag Wema Isaac Sepetu na kusema kwamba this is at Wema Isaac Sepetu, yani but why, akalia na at Wema Isaac Sepetu. Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini umemtagi BTY Anko Ngedere? Kwa nini umeamua ufanye hivyo? Lakini pia kama itoshi, Sudi Brown, mmoja kati ya wambea kutokea shirika la wambea duniani yani Shilawadu, amekuja moja kwa moja kwenye page ya Wema Isaac Sepetu na at the end akawa amemwambia kwamba oho, ndo bomb ama inakuwaje? Ikiwa ni moja kati ya vita ambavyo kwa upande wake Sudi Brown ameonyesha namna ambavyo ameshangazwa na kile ambacho kilikuwa kimeongelewa na Wema Isaac Sepetu, na by the way hakuamini kile ambacho kilikuwa kinaendelea. HBS video nilivyoipata hii nikasema siwezi ngaishia kwenye comment mbili, la hasha, inabidi kupeleke kwenye baadhi ya comment pia zingine ambazo zimejitokeza. Na moja kati ya comment kubwa zaidi ambayo nimeidaka hapa ni kutoka kwa moja kati ya warembo wangu, sijajua anatoka sehemu gani, Glory Jane anasema Wema Isaac Sepetu mama, ishi vile unatamani, usiishi vile watu wanavyohitaji wao. Fanya kila ambacho unakipenda, usifanye kila ambacho wanakipenda wao. Sisi tunapenda unachokifanya, tunaupenda muonekano wako. Kuwa wewe, ishi hivyo my sweetheart. E bwana, amemaliza hivyo, lakini kikubwa zaidi ambacho amekisisitiza kwa upande wake anasema Wema Isaac Sepetu aishi vile anavyopenda yeye na sio vile ambavyo wanapenda wengine. Na ni moja kati ya comment ambazo by the way imemencourage Wema na hakureply kwa chochote kile, lakini kwa ujumbe ambao umetoka, nadhani kama amesoma comment zote ambazo zimeingia pale atakuwa ameenjoy zaidi hii comment. Na asubuhi nilivyoipata hii nikasema ngoja niendelee kusogezea baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea kujitokeza kwenye page mama zaidi ile ya Wema Isaac Sepetu. Na moja kati ya comment ambayo nimeipata ni kutoka kwa Wawa Walto. Ye amemtagi cha kwanza ati Wema Isaac Sepetu na kisha akawa ameandika maneno yafuatayo, yaani alauniwe akokupelekea saluni ya kunyoa kwa mara ya kwanza hadi uvutiwe na hiyo style. Lo, hii taarifa kwa umma inauma kama nyoka, ila hii style mimi nimeielewa. E bwana, nakusomea kama ambavyo ameandika my big brother wa Walto, ambavyo ameweza kucomment kwenye page mama zaidi ile ya Wema Isaac Sepetu. Yani asinyoshe maelezo kama ambavyo inatakiwa, bali nanyosha kama vile ambavyo ameandika. Amesema ati Wema Isaac Sepetu, yaani alauniwe alokupeleka, nadhani alikuwa anamaanisha laani alaaniwe alokukupeleka, akaandika alokukupeleka saluni ya kunyoa kwa mara ya kwanza hadi uvutiwe na hiyo staili. Lo, hii taarifa kwa umma inauma kama nyoka, ila hii staili mi kama nimeielewa fulani hivi. Ndivyo ambavyo ameandika kutumia page yake mama zaidi ya Wema Isaac Sepetu ile ya Instagram, na hakuwa peke yake, na usomea watu wawili na wa mwisho, na nitakuwa nimemaliza na hao kama sehemu ya kuonesha ni nini ambacho Wema Isaac Sepetu amekiamua right now. Kutoka kwa Anna_fashion_store_Mwanza anasema nishaanza kuandika RIP. Mungu, baada ya kusoma caption kumbe unaongea kichwa unaongelea kichwa chako. Bwana, wewe alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wameshamtakia dash say RIP, yani rest in peace, kwa kusema kwamba nishaandika RIP. Mungu, baada ya kusoma caption kumbe unaongelea kichwa chako. Lakini pia ninaombea _diary ameandika baby wangu utabaki kuwa juu, utabaki kileleni. Kwa hiyo we wa pembeni yako ndo shemela wetu. Akawa amecheka na kuweka emoji pia za kushangaa na mwisho akasema oh, Siku mwema bosi wangu, akawa ametimua mbio kama sehemu ya kuonesha ni nini ambacho alikuwa anakimaanisha. E bwana, kama ndo kwanza kabisa unatembelea ndani ya HBTV, mimi naitwa HAS_BILLION na hii ni HBTV. By the way, tunakuletea kila information ambayo tulikuwa tumeidaka kutokea Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. Endelea kutune in, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza pia kikengele pale ambapo unakuwa umesubscribe ili endelee kujipatia update nyingine nyingi zaidi mara punde zinapokuwa zimejitokeza. HAS_BILLION, that's my name. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.